Leo tarehe 1 ya mwezi wa 6 kuja kuungana kwa pamoja kufanya usafi tukizindua wiki ya mazingira. Lakini pia tumeamua kufanya hivi kwa maana kwamba jiji la Tanga katika majiji yote nchini limeshika namba 1 kwenye swala zima la usafi. Kwangu mimi binafsi, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, niwapongeze wananchi wote wa Tanga, lakini viongozi wa chama na serikali kwa namna ambavyo tumejitahidi kwa siku zote, miezi na mawiki yote kufanya usafi katika maeneo mbalimbali. Lakini nyinyi ni mashahidi wazuri. Kwa mimi ni mdau mkubwa wa mazingira. Mimi rafiki mzuri wa mazingira. Mimi kiukweli ninapoona mazingira ni machafu, kiukweli unachukia kutoka moyoni. Wao najiuliza kwa nini mazingira yetu, kwa maana masokoni, lakini maeneo kama haya ya Forodhani ambapo ndugu zetu wafanya biashara ndogo ndogo wapo kwa kujiingizia kipato, lakini mitaani kwenye barabara zetu hakuta maeneo ni machafu, mifereji michafu imejaa michanga, wakati wa mvua maji hayaendi baharini. Mafuriko ya Tanga ni kwa sababu mifereji ni michafu, mifereji imejaa michanga, mingine imefukiwa mpaka haionekani, ile midogo midogo na hata mifereji mikubwa pia. Lakini tumeelekeza kama chama na tukafanya kwa vitendo kwa pamoja. Katika hili niwapongeze sana Halmashauri ya Jiji la Tanga, mmefuata maelekezo ya chama chetu kiukamilifu. Sasa angalau mazingira ya sokoni yanaridhisha. Mkumbuke jiji la Tanga ndio kioo cha mkoa wa Tanga. Mtu akishuka kwa ndege anashukia kwenye jiji la Tanga. Kama anahitaji kwenda maeneo mengine ya Lushoto, Pangani, Handeni, Mkinga, lakini atashukia Tanga. Anayekuja kwa meli kutoka Zanzibar atashukia Tanga. Kwa hiyo Tanga ni kioo cha mkoa wa Tanga. Hii jiji la Tanga ni kioo cha mkoa wa Tanga. Kama Tanga jiji ndiyo kioo cha mkoa wa Tanga, hapa lazima usafi huo ni wa kudumu, mkurugenzi.
Leo hii tuko hapa kwa ajili ya ufunguzi, uzinduzi wa wiki ya mazingira, na ukitilia maanani kwamba jiji letu limekuwa safi na limepata ushindi wa jiji bora na jiji safi. Kwa kutokana na hilo, tulionea kwamba kama tulivyokualika kwa kiongozi wetu uweze kuongoza shughuli hii ya usafi. Ndugu wananchi, juhudi hizi zote za kupata usafi, shukrani kubwa ziende kwako mwenyekiti na upande wa chama. Sisi kama serikali ambao ni watekelezaji, mmekuwa mkituhimiza na hizi juhudi umekuwa ukionekana kama chama kukagua kufanya usafi kwenye masoko, na hii imehimiza na kama sisi serikali watekelezaji wa ilani tuweze kufuatia mlichokuwa nakifanya, na hii imetufanya tukaweza kupata usafi. Na ni wase wananchi, usafi huu kwanza tusisubirie Kalembo Day ya mwisho wa mwezi, iwe ni usafi ambao ni endelevu, na hii itafanya jiji letu liwe safi, tusije tukaanguka tena. Kwa mimi nawashukuru sana, na pili nawaalika jioni katika eneo hili, tutakuwa na tafrija fupi ya kupongezana kwa wananchi kwa ujumla. Tunaalikwa, tutakuwa na live band, tutakuwa na vitu mbalimbali, mawaridi na jasmini patanukia hapa. Baada ya asanteni sana.
Kwa siku ya leo tumekuwa hapa kwa ajili ya mambo makubwa kabisa mawili. Lakini la kwanza kabisa ni swala zima la kupeana pongezi kwa kupata ushindi wa kwanza wa usafi wa mazingira katika majiji yote ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ambapo jiji la Tanga limekuwa la kwanza kwa mashindano ambayo yalitathminiwa mwaka jana. Na kwa hivyo mwaka huu baada ya matokeo kutolewa, basi jiji la Tanga limetokea kuwa la kwanza. Na mashindano hayo yanahusisha swala zima la ukaguzi kwenye Hali halisi ya utoaji huduma za udhibiti wa taka kwa maana ya taka ngumu na maji taka, lakini pia kuna swala la uwepo wa usafi katika majumba yetu, uwepo wa vyoo, lakini pia swala zima la kupendezesha jiji kama uwepo wa bustani kama hizi, lakini uwepo wa sehemu muhimu za huduma kama machinjio na masoko na namna ambavyo yanahifadhiwa. Kwa hiyo hilo lilikuwa swala la kwanza ambalo limetufanya tujumuike hapa na hivyo kupeana pongezi, lakini kukumbushana kwamba tunatakiwa tuendeleze kilichofanyika katika hatua iliyopita na iliyotufanya tukapata ushindi wa nafasi ya kwanza. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni kukumbushana, kujulishana kwamba kweli tumeshinda, tumekuwa wa kwanza, lakini kupata ushindi sio ndio mwisho sasa wa kuendelea kufanya kufuatilia swala zima la usafi katika jiji letu. Kwa hiyo hii imekuwa kama sehemu muhimu ya kukumbushia sasa kwamba kila mtu arudi kwenye nafasi yake. Baada ya kuwa tumefurahi, sasa twende zaidi ya hapo na pengine tuboreshe zaidi kuliko ilivyokuwa awali. Lakini jambo la pili, tuko hapa leo ni tarehe 1 mwezi wa 6, ambapo tunajua kabisa tarehe 5 huwa tunaadhimisha siku ya mazingira duniani. Na kwa mujibu wa ratiba nzima ya maadhimisho ya siku ya mazingira huwa tunaanza tarehe 1. Kwa hiyo leo imekuwa ni bahati kwamba tumeweza kujumuisha mambo mawili makubwa sana. Kwa hiyo leo pia kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya mazingira duniani itakayokuwa kilele chake tarehe 5, basi leo tumepata fursa hii ya kuanza kufanya usafi katika bustani hii ya Jamhuri maarufu Forodhani.